Wakulima wa wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro wameipongeza Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini kwa kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo. Wamesema kuwa mikopo hiyo kwenye sekta ya kilimo wilayani Kilombero imesaidia kuongeza uzalishaji katika zao la mpunga na miwa katika msimu huu wa kilimo. Taarifa zaidi huyu hapa Monica Liampawe kutoka Kilombero, Morogoro.
Wakulima vijiji vya Mkula, Msolo, Ujamaa wilayani Kilombero wanaeleza mafanikio yao.
Mkopo huu kweli kabisa umetusaidia. Yaani sisemi kwa kusema labda kwa sababu wewe mkurugenzi upo. Nadhani bwana kamanda anafahamu maisha yetu tulivyokuwa, kilo tulizokuwa nazo wakati kabla hatujapata mkopo. Baadhi ya watu wachache hawakufanya vizuri, lakini baadhi ya watu tumefanya vizuri kwenye mkopo.
Sisi tunapata mkopo wa milioni 406 katika mkataba, lakini pesa tulizotumia cash milioni 300, milioni 300 laki saba sabini na tano, milioni 300, milioni 375,168 kulima eka 340 za miwa. Hapo ndio hiyo sasa tunategemea msimu huu tungevuna, lakini kutokana na janga la jua la mwaka jana tumepanda mua mwezi wa pili. Tumechelewa kupanda. Kwa hiyo miwa yote haina standard ya kuvuna mwaka huu, tutakuwa tunavuna mwakani kuanzia mwezi wa sita. Na ndio maana tulikuwa tumeomba, tumeandika barua kwamba katika mkopo tuliopewa ili tuweze kulipa mwakani Disemba na sio Februari mwaka 2018, kwa sababu itakuwa haujafikia hiyo.
Mkuu wa wilaya ya Kilombero James Ihunyo ameshukuru benki ya TABD kwa kutoa mikopo yenye riba nafuu na kuimarisha ushirika wa wakulima na kuwawezesha kutoa elimu ya namna ya kutumia fedha pamoja na uzalishaji wa mazao.
Hii ni mfano mzuri sana ambao huwezi kupata baadhi ya vijiji tu, serikali za vijiji zinaendesha mradi mkubwa kama huu. Kwa hiyo lazima kusimamiwa sana na kuwepo na uongozi ambao ni madhubuti. Kwa hiyo kusimamia yale mapato ya ndani na yale mapato yaweze kutumika kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi walioko katika maeneo hayo. Kwa hiyo tutalisimamia sisi kama ngazi ya wilaya.
Francis Assenga ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TABD na Adam Kamanda ni mkuu wa majanga na vihatarishi ambao wanasema benki hiyo ipo kwa ajili ya kuwawezesha wakulima.
Lakini sasa tunakwenda kwenye kuwekeza bilioni zingine 36 na mwaka huu tunategemea kufikisha labda bilioni 25 mpaka Disemba, ndio uwekezaji ambao tunataka kuwekeza. Lakini zaidi ya hiyo tunapanuka sasa kwenda nchi nzima. Upande wa hiyo ni kwa wakulima wadogo.
Kwa hiyo tuna kitu kimoja ambacho tunakitilia mkazo sana ni kuendelea kuwafundisha na kuwafunda wakulima juu ya kilimo bora. Lakini vile vile hicho kilimo bora kiishi hapa. Tunaendelea kushikamana nao kwa kutengeneza mashamba darasa, wakulima waone mfano. Kwa mfano sisi tukipata mtu anayetoa mbolea, kwa mfano Yara au kampuni yoyote ambayo inaweza kutoa mbolea, tunamwambia weka shamba lako hapo tuone mfano, wakulima waje kuona mfano walime. Kwa hiyo sisi wakulima tunatembea nao.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.